Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo vimetokea hivi karibuni. Na this time around bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na moja kati ya vitu ambavyo ameviposti Harmonize Konde Boy kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo majira ya asubuhi kabisa. Na hii ni posti ambayo inahusiana na project ambayo Harmonize ameifanya na msanii MBOSSO Khan ambaye alikuwepo hapo awali katika record label ya Diamond Platnumz, naizungumzia WCB, lakini at the end of the day ameamua kuterminate mkataba na sasa hivi yuko free, anafanya kazi kwa kujitegemea, yani kama solo artist. Sasa baada ya MBOSSO kupata nafasi ya kufanya kazi na kwa kujisimamia yeye mwenyewe, amekuwa hana vipingamizi vya kufanya kazi na msanii yoyote, na moja kwa moja tumeona ameamua kutumia fursa hiyo kwa mara ya kwanza kabisa kufanya kazi na msanii mwenzie ambaye alikuwepo hapo awali katika record label ya WCB na baadaye akajitoa. Actually ndio msanii wa kwanza ambaye amejitoa pale WCB na kupata mafanikio, namzungumzia Harmonize Konde Boy. Kwa hiyo kuna collabo ambayo ameifanya na kwenda kwa jina la Leo, na ni moja kati ya track ambazo zinafanya vizuri sana huko mitandaoni. Yani mapokezi ya hii ngoma bwana yamekuwa ni makubwa na watu wengi sana wamefurahia kuona wasanii hawa wawili wakiwa wameshirikiana, kwani sifa ambazo wako nazo ni kwamba wote ni wakali katika swala zima la uandishi.
Baby, the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous.
So collaboration ya Harmonize na MBOSSO imeleta impact kubwa sana. Tuliona ndani ya siku 14 ilikuwa na zaidi ya views milioni 3, lakini pia vile vile this time around ni kwamba ngoma hiyo bwana tokea itoke tumeona imekuwa ni ngoma pendwa kweli kweli katika page mbalimbali imekuwa ikipostiwa, na Harmonize bwana hivi karibuni ameamua kuiimba nyimbo yote mwanzo mpaka mwisho, which means kwamba ameimba mpaka katika mistari ya MBOSSO. Kwa hiyo kuna mashairi humu ndani ya MBOSSO ambapo watu wengi sana kiukweli amewavutia. Basi moja kwa moja Harmonize bwana wakati anaimba acapella akaamua kupita mpaka na mashairi ya MBOSSO Khan. Kupitia posti yake ambayo ameiweka siku ya jana, Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameandika kwamba Badman trying to be MBOSSO, alafu akamalizia pale thanks for making it number one song, still the video is looking so good, not AI, please, over 5 million on YouTube, just visualizer. Amezungumza hivyo Harmonize akiwa anajitamba pia vile vile kwamba amewashukuru kwanza Watanzania kwa kupokea wimbo huo, lakini pia vile vile ameonyesha uwezo wake wa kuimba katika mistari ambayo imeandikwa na MBOSSO au iliimbwa na MBOSSO katika huu wimbo, lakini pia vile vile amewashukuru kwa kufanya wimbo huu uwe trending namba 1 kwa sasa hivi huko YouTube ukiwa na views zaidi ya milioni 5, na pia vile vile haijatoa official music video bali tu ametoa visualizer. Na pia Harmonize amesema kwamba anawaomba watu waendelee kuitazama kwani video yake official inakuja. Kwa hapa amemalizia Harmonize kusema kwamba keep watching, keep streaming, link on bio, let's go 10M, tutangaze wimbo bora wa mwaka mapema.
Dreaming of my whole life.
Kwa hiyo Harmonize bwana anawashauri watu wazidi kuangalia ngoma hiyo ifikishe views milioni 10 ili aitangaze kuwa ndio ngoma bora kwa mwaka huu hapa 2026.
'Cause I'm
Akamalizia hapo kusema kwamba bwana Konde Gang, tambeni, mpira wakiwa nao wao Morocco zarau zarau zao si mnazijua. Ameandika hivyo Harmonize Konde Boy.
Embrace the pain when I'm with you.
Lakini pia vile vile page mbalimbali bwana zimekuja kuzungumzia kuhusiana na hiyo posti ya Harmonize. Amesema kwamba bwana Konde Gang wameshauriwa watambe na Harmonize kwani mpira ukirudi kwa Morocco wanajua zarau zao. Star wa muziki Harmonize yuko mbioni kuachia video ya wimbo wake wa Leo ambayo yuko humo ndani na MBOSSO. Harmonize amesisitiza kuwa video haitokuwa ya AI huku akiwataka mashabiki watambe kwani anaamini ndio wimbo bora wa mwaka. Harmonize bwana amegusia kwamba video ambayo inatoka hivi karibuni, video yake yeye ambayo ameifanya na MBOSSO official music video haitokuwa ya AI. Hiki ni kijembe bwana, kwa sababu sasa hivi huko mitandaoni bwana kumekuwa na hii taswira ya AI kutumika. AI bwana imekuwa ikitumika zaidi katika production ya video, na kikubwa zaidi ni kwamba wadau wengi wamekuwa wakishuhudia wasanii wakiwa wanatoa nyimbo kwa kutumia Teknolojia ya AI, yani artificial intelligence.
Embrace the pain when I'm with you.
Sasa Harmonize kusema kwamba video yake yeye haitokuwa AI ni kama vile amewaponda hivi wasanii ambao wametumia mseleleko kwa kutumia video hizo za AI.
I wanna see the
Lakini pia vile vile hapa kuna kipande cha video kikiwa kinamuonyesha Harmonize akiwa anaimba zile verse ambazo MBOSSO ameziimba katika wimbo huo wa Leo. Nataka hapo usikilize kidogo kwa ufupi.
Feel adventurous, embrace the pain when I'm with you.
Lakini pia vile vile ni kwamba wadau mbalimbali huko mitandaoni bwana amekuja kudondosha sifa nyingi sana baada ya haya yaliyofanyika kwa mwaka mwishoni wa mwaka 2025, swala zima la kuwa released kwa ngoma mpya kabisa za Harmonize na mojawapo kuwa ni collab ambayo inakwenda kwa jina la Leo ambayo ameamua kuifanya na MBOSSO Khan. Bwana, hapa kuna mdau anaitwa Haja the Incredible amesema kwamba bwana, hivi mwaka jana kuna collab kali ya Bongo Flava kushinda Leo ya vijana wa Kusini Harmonize pamoja na MBOSSO. Mdau bwana ameuliza hivyo, lakini hakuishia hapo, akasema bwana, kama hakuna tunakubaliana sote kuwa hao ndio, tunakubaliana sote kama huo ndio wimbo bora kwa sasa hivi wa ushirikiano, yani collaboration kwa mwaka huu 2025. Lakini pia akamalizia kusema kwamba bwana, milioni 5 visualizer ndani ya wiki 3 tu iko on trending YouTube. Lakini pia vile vile wimbo umekamata chati kubwa kwenye streaming zote za mziki ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Vipi tuwape hadhi kuwa hii ndio collab, tuupe hadhi wimbo huu wa Leo wa Harmonize na MBOSSO kuwa ndio collab bora ya mwaka 2025? Hilo ndo swali na mjadala ambao unaendelea huko mitandaoni kwamba je, ngoma hii ya Leo ya Harmonize na MBOSSO Khan, je, ndiyo ngoma bora ya mwaka 2025 kwenye upande wa kolabo?
Running forever, I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Yeah, so hilo ndilo swali ambalo lina trend sasa hivi huko mtandaoni at the end of the day. Na wewe pia bwana, ukiwa kama mdau, hebu tuwekee maoni yako bwana katika comment section hapo chini. Kama ilivyokuwa kawaida, tutazidi kuwa karibu na channel tutazidi kuwa karibu nawe kama wewe pia utakuwa karibu na channel yetu. Hakikisha pia vile vile bwana una subscribe, maana hilo ni jambo la muhimu sana, kwani kila tunapopandisha update mpya unakuwa wa kwanza kabisa kupata update zetu zote, habari zote ambazo zina trend mitandaoni na sehemu nyingine mbalimbali ndani na nje ya nchi unazipata hapa. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
This is a long road we crave for a ray of sunshine.